Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena tunamshukuru Mungu kwa Jumapili ya leo. Tunamshukuru Mungu kwa baraka ambazo anazidi kutujalia. Tuzidi kumtegemea Mungu. Tuzidi kuweka imani yetu kwake Mwenyezi Mungu. Tunapomtegemea Mungu, tunapoweka imani kwa Mungu, yeye hutuongoza na hututetea katika maisha. Siku kama ya leo Jumapili, wanawakumbusha kwamba wakishe umeshiriki katika misa takatifu kwenye parokia yako, umesikiza mahubiri, umepokea Ekaristi, wengine hata jumuiya umeenda, yote yatusaidie katika kusonga karibu na Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Jumapili ya leo tunapata somo kutoka Wafalme wa Kwanza sura ya 17 mstari wa 8 hadi 16. Hapo neno la Mwenyezi Mungu lilimjia Eliya, ondoka uende mjini Sarefathi karibu na Sidoni, ukae huko. Nimemwamuru mwanamke mmoja mjane akupatie chakula huko. Basi Eliya akaondoka akaenda Sarefathi. Alipofika penye lango la mji, alimkuta mwanamke mmoja mjane anaokota kuni. Eliya akamuita mwanamke huyo na kumwambia, niletee maji ninywe. Yule mwanamke alipokuwa anaondoka, Eliya akamuita tena na kumwambia, niletee na kipande cha mkate pia. Huyo mwanamke akamwambia, na kuapia kwa jina la Mwenyezi Mungu, Mungu wako aliye hai, sina mkate hata kidogo. Nilicho nacho ni konzi ya unga katika chungu na mafuta kidogo hapa, mafuta kidogo katika chupa. Nimefika hapa kuokota kuni, kisha niende nyumbani kupika chakula hicho, mwanangu na mimi tule, kisha tufe. Eliya akamwambia, usiogope, nenda ukafanye kama ulivyosema. Lakini nitengenezee mimi kwanza na kuniletea andazi dogo, kisha jitengenezee wewe na mwanao chakula. Maana Mwenyezi Mungu, Mungu wa Israeli asema hivi, unga ulioko chunguni mwako hautapunguka, wala mafuta yaliyoko ndani ya chupa hayatakwisha, mpaka hapo mimi Mwenyezi Mungu nitakaponesha mvua nchini. Basi huyo mwanamke mjane akaenda akafanya kama alivyoambiwa na Eliya, hata mama huyo jamaa yake na Eliya wakapata chakula kwa siku nyingi. Unga chunguni haukupunguka wala mafuta katika chupa hayakwisha, sawa kabisa na neno la Mwenyezi Mungu alilomwambia Eliya aseme. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Tumsifu Yesu Kristo. Unga ulioko chunguni mwako hautapunguka, wala mafuta yaliyoko ndani ya chupa Hayatakwisha mpaka hapo mimi Mwenyezi Mungu nitakaponesha mvua nchini. Unga ulioko chunguni mwako hautapunguka, wala mafuta yaliyoko ndani ya chupa hayatakwisha, mpaka hapo mimi Mwenyezi Mungu nitakaponesha mvua nchini. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, kwamba kile ambacho uko nacho kidogo Mungu atakiboresha, Mungu atakiongeza, kitakufaa mpaka upite katika msimu wa njaa, mpaka wakati njia zitafunguka, wakati kuna mvua. Ujue unapoongea kuhusu mvua inamaanisha kuna chakula, hautateseka. Mungu atakutunza. Unga yako, mafuta yako haitapungua. Havitapungua mpaka wakati Mungu mwenyewe ataonyesha mvua, mpaka wakati Mungu mwenyewe atafungua njia zingine za kusurvive, njia zingine za kufanya uishi vizuri. Njia zingine za kufanya maisha yako yasonge mbele. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu atakutetea. Mungu atakupigania. Ndio Mungu anasema unga wako hautaisha, mafuta yako hayataisha. Lakini kuna jambo ambalo nitakalo ufanye ili mafuta yako na unga yako isiishe: kusimama na watumishi wake Mwenyezi Mungu, kusimama na mapadri. Unaposimama na wao, unaposimama nao, unga yako na mafuta yako haitaisha. Tumsifu Yesu Kristo. Unga yako na mafuta yako haitafanya nini? Haitaisha. Hiyo ndio siri ya kukusaidia wewe mafuta yako yasiishe. Hiyo ndio siri ya kukusaidia wewe mafuta yako yasiishe. Kuwa mkarimu kwa mapadri wako, kuwa mkarimu kwa watu wake Mwenyezi Mungu. Wanapokuja kwenye mikono zako, hata sio lazima ukuambie, unaona tunasema huyu anahitaji kitu fulani, kimsaidie katika huduma, kimsaidie katika kufanya kazi ya Mungu vizuri. Ako na mapungufu fulani, anapungukiwa kitu fulani na fulani fulani, wacha nimsaidie. Mafuta yako, unga wako hautaisha. Amen, hautaisha. Unga wako na mafuta yako yanaisha kwa sababu wewe ni mchoyo. Jiulize, je, namtoleaje Mungu? Je, nina support aje huduma yake Mwenyezi Mungu?
Jiulize, unasupport aje huduma yake Mwenyezi Mungu? Unasaidiaje kazi ya Mungu? Kama unaisapoti vizuri, basi mambo yataenda vizuri. Basi unga yako na mafuta yako haitapungua. Lakini unapata mafuta na unga zinapungua kwa sababu watu hawasimami na kazi ya Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Watu hawasimami na kazi ya Mungu. Kwenye somo letu la leo, tukianza nyuma kidogo, ile sura ya 17 kuanzia mstari wa kwanza, ni kwamba Ahabu alikuwa ameingiza miungu na Eliya akamshtumu na kusema kwamba wabadilike au hakutanyesha mvua. Eliya akafunga mbingu, hakuna mvua mpaka atakaposema. Tumsifu Yesu Kristo. Huwa anasema hivi, hauwezi ukafunga mbingu kama wewe haujaunganika na Mwenyezi Mungu. Hauwezi ukafunga mbingu kama wewe haujaunganika na Mwenyezi Mungu. Lazima uunganike na Mwenyezi Mungu na uishi maisha mazuri, maisha matakatifu, ndio uweze kufunga mbingu. Eliya aliona mambo machafu ambayo ilikuwa inaendelea, akasema hapana, haitaendelea hivi, nafunga mbingu, hamtapata mvua mpaka mubadilike. Nimesema ndio ufikie kiwango kama hicho, lazima uwe unaishi maisha matakatifu. Kwa jina la Mwenyezi Mungu, Mungu wa Israeli aliye hai, ambaye ninamtumikia, na kuapia kwamba hakutakuwa na umande wala mvua mpaka nitakapotoa amri. Baada ya kusema hivyo, kisha neno la Mwenyezi Mungu lilimjia Eliya, ondoka hapa uelekee mashariki, ukajifiche penye kijito cha Kerithi kilichoko mashariki ya mto Yordani. Huko utapata maji ya kunywa katika kijito hicho. Tena nimemwamuru kunguru wakuletee chakula. Amen. Kwa sababu Eliya anafanya kazi ya Mungu, kwa sababu Eliya amejitoa kwa mambo yake Mwenyezi Mungu. Imagine Mungu anaamuru kunguru amlishe. Kuna wakati mwingine mnaweza achilia hata mapadri wenyu amuwasaidii kwa vyote vile, lakini Mungu analazimisha watu wengine, anatumia hata kunguru kuhakikisha kwamba wamepata chakula. Mungu hawaachi watu wake. Mungu hawaachi watu wake. Hawaachi. Lazima atawatetea kwa vyovyote vile. Lazima atatumia mbinu zote zile kuhakikisha kwamba maisha ya watu wake yanaendelea mbele vizuri.
Yanaendelea mbele vizuri. Tumsifu Yesu Kristo. Baada ya Eliya kufunga mbingu, kufunga wingu, hakuna mvua, akaondoka. Mungu akampeleka mahali ambapo atalishwa na kunguru. Kwa hivyo wakati mwingine mnaweza fikiria, mnaweza achilia mtumishi wa Mungu msimsaidie, mfikirie maisha yake itakwama. Haitakwama. Mungu atatumia chochote kuhakikisha kwamba maisha inasonga mbele. Tumsifu Yesu Kristo. Kuhakikisha maisha inafanya nini? Inasonga mbele. Kunguru wakawa wanamletea mkate na nyama asubuhi na jioni, akapata na maji ya kunywa katika kijito hicho. Mkate na nyama. Nani alikuwa anapika hiyo nyama? Yaani Mungu wetu ni wa maajabu, ni Mungu wa impossibilities. Yaani hata kile ambacho unafikiria kiwezi toa, lazima kitatoa kwa ajili ya mtumishi wake Mwenyezi Mungu. Kwa ajili ya mtumishi wake Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini baada ya siku chache kijito kikakauka kwa sababu hapakunyesha mvua nchini. Kijito ambacho sasa Eliya alikuwa anapata maji kikakauka. Lakini Mungu ako na plani B juu ya yule ambaye ni mtumishi wake, yule ambaye anamtumainia Mwenyezi Mungu. Hakuna cha kukata tamaa. Hakuna cha kukata tamaa. Mungu ako na plan B juu ya maisha yako. Mungu na yuko na plan B juu ya maisha yako. Hata kijito kikikauka, anajua utakula nini, utapata maji wapi, na maisha yako itaendelea kwa njia gani. Amen. Kwa hivyo usiogope hata kidogo. Usiogope. Mungu anajua hata kijito kikikauka, anajua atafanya nini. Tumsifu Yesu Kristo. Hapo, yani kilipokauka, kazi yako ilipoisha, shamba lako lilipokataa kutoa mazao mazuri, hapo neno la Mwenyezi Mungu likamujia Eliya. Neno la Mwenyezi Mungu likakujia wewe, fanya hivi, ondoka hapa tena na uende mahali fulani. Likamwambia aende Sarefathi, ondoka hapa tena. Neno la Mungu lisema ondoka hapa tena.
Enda mahali pengine. Kwa sababu gani? Ukae huko. Nimemwamuru mwanamke mmoja mjane akupatie chakula huko, kwa sababu ukame unaendelea huku. Nimemwamuru kule ambako unaenda, nimemwamuru, sio kubembelezwa, it's a command na kuamurisha. Nimemwamuru mwanamke mjane akupatie chakula huko. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu anajua hali zetu, anajua kule ambako tunapungukiwa. Anajua aina yote ya changamoto tunazopitia. Na mapungufu yetu yote. Tunaomba Mungu akaamurishe watu, akaamuru watu wakatusaidie, akaamuru watu wakakusaidia wewe. Mungu ataamuru watu wakusaidie wewe, au atakuamuru wewe ukasaidiane. Na naomba akuamuru ukasaidiane ili unga yako na mafuta yako isipungue, isiishe. Ujue ukishaamrishwa ni command. Ukishaamrishwa ni command, ni amri. Na amri lazima ukaitii. Mungu ameamurisha. Basi Eliya akaondoka akaenda Sarepta. Alipofika penye lango la mji, alimkuta mwanamke mmoja mjane anaokota kuni. Unapoongea juu ya mtu mjane, inamaanisha tayari ako na mapungufu, tayari hana mume, amefiwa na mume wake. Lakini kwenye kufiwa na mume, hata kama amefiwa na mume wake, bado Mungu anataka akasaidie mtumishi wake. Ndio wakati mwingine tunasema, oh father, mimi ni mjane, siwezi. Na kumbe kwenye huyu mjane Mungu anataka kupata baraka, lakini ukatoe kile chako kidogo ambacho uko nacho kikasaidia kazi ya Mungu na mambo ifunguke kwako. Ikasaidia mambo ya Mungu na pia mambo yako yafanye nini? Yafunguke. Mambo yako yafunguke. Eliya alimkuta nani huyu? Mjane.
Hivyo tayari nimesema huyu mwanamke ako na mapungufu kwa sababu amefiwa na mume wake, ndio maana tunasema ni mjane. Alimkuta anaokota kuni. Kuokota kuni ni maisha ya kawaida, ni mambo ya kawaida. Tunawapata katika maisha yenu ya kawaida ya kila siku: kuokota kuni, kuosha sahani, kupika, fanya nini. Wengine uko shambani. Mungu anazungumza na wewe wakati uko katika maisha yako ya kawaida ya kila siku ya kibinadamu. Eliya akamuita mwanamke huyo na kumwambia, niletee maji ninywe. Naomba maji, nasikia kiu. Yule mwanamke alipokuwa anaondoka, Eliya akamuita tena na kumwambia, niletee na kipande cha mkate pia. Ameomba maji na sasa anaomba aletewe na kipande cha mkate. Usilete maji peke yake, leta na kipande cha mkate. Usilete maji peke yake, leta na kipande cha mkate. Tumsifu Yesu Kristo. Na kwa vile Mungu amemwamuru, alikuwa ameamuru mwanamke mjane amlinde, ampe chakula, hangekataa. Kumbe Mungu anafanya maandalizi yake mapema. Unapofika tayari mambo yako vizuri. Yako vizuri. Huyo mwanamke akamwambia, na kuapia kwa jina la Mwenyezi Mungu, Mungu wako aliye hai, sina mkate hata kidogo. Ujue unaombwa kile ambacho hauna. Ndio kile ambacho Mungu anataka ukampe huyu padri, kile ambacho hauna. Huyu mama hakuwa na mkate, lakini huu ndio anaombwa, toa mkate. Peana mkate. Unaombwa kile ambacho hauna, lakini Mungu anajua kwamba uko na uwezo wa kukipata. Ndio maana ametuma mtumishi wake kwako. Kwa hivyo ni jukumu lako la kujitolea kusaidiana katika kuboresha maisha ya huyu Eliya wako, Eliya ambaye yuko mbele yako, mtumishi wake Mwenyezi Mungu ambaye yuko mbele yako. Nenda ukaniletea mkate, sio maji tu. Wanasema kwamba ukarimu hufungua mambo, ukarimu hufungua njia. Ukarimu hufungua mambo, ukarimu hufungua njia. Ukarimu huleta baraka. Ukarimu Huleta surprise miracles. Hata yale ambayo ulikuwa unatarajia haitawezekana, yanawezekana kwa sababu ya moyo wa ukarimu. Na pia ukarimu hufanya mambo yakaongezeke mazuri katika mikononi mwako. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo amemwambia hana mkate, lakini anasema nilicho nacho ni konzi ya unga katika chungu na mafuta kidogo katika chupa. Nimefika hapa kuokota kuni, kisha niende nyumbani kupika chakula hicho mwanangu na mimi tule, kisha tufe. Kwa sababu njaa iko, kiangazi iko, lakini anakuambia mkate sina, niko na kaunga kidogo na mafuta kidogo. Tumeokota kuni, tuende tupike, tule, alafu tufe. Unakula ufe ama unakula uishi? Unakula, anasema tule tufe kwa sababu hana matumaini ya chakula kingine. Aoni kama anaweza pata kitu chakula kingine watakachokula na mtoto wake waendelee kuishi. Kwa sababu maisha ni kama amemfikisha mwisho. Ni mara ngapi tumefikiria tumefika mwisho? Ni mara ngapi tumefikiria kwamba hii yenye imebaki ni ya mwisho? Sio ya mwisho. Inaenda kuongezeka. Sio ya mwisho, inaenda kuongezeka. Inaenda kuongezeka kwa sababu ya moyo wa nini? Wa ukarimu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa sababu ya moyo wa ukarimu. Kwa hivyo hata kama unafikiria chenye kimebaki ni kidogo, alafu maisha ikuwe magumu, Mungu anaenda kubadilisha hiyo hali. Mungu anaenda kukusurprise. Naambia Mungu wetu ni Mungu wa miujiza. Anaenda kukusurprise, atatenda kitu kikubwa na atabadilisha hiyo chakula yako, ile fedha yako, ile kazi yako, chochote ambacho unafikiria ndio hiki tu, sio hicho tu. Mungu anaenda kutenda na atatenda kwa kiwango kikubwa sana. Mungu anaenda kutenda na atatenda kwa kiwango kikubwa sana. Tumsifu Yesu Kristo. Atatenda kwa kiwango kikubwa sana. Muamini tu Mungu na usadiki kwamba hata kama ndio hii nimebaki nayo, ninapomtolea Mungu, ninapofanya kazi ya Mungu, kuna vile Mungu atanipigania katika maisha yangu.
Kuna vile Mungu atakupigania katika maisha yako. Tumsifu Yesu Kristo. Eliya akamwambia usiogope. Wewe ambaye unanisikiliza, nakuambia usiogope, kwa sababu Mungu ako na mipango mizuri na wewe. Mungu ametuma yule padri ili akubadilishie maisha, ili njaa isikakuue. Utakaposimama na huduma yake, utakaposimama na kazi yake, utakapoguza maisha yake kwenye ministry, kwenye huduma ambazo anafanya, kwenye parokia, ile kidogo ambayo uko nayo, ndio kumbe Mungu anakujaribu nayo ili akuongezee zaidi. Anakujaribu namna gani? Anakuletea mtumishi wake, anakuletea padri mbele yako ambaye yuko na mahitaji, ambaye yuko na mahitaji. Mjaribu Mungu kwa kuboresha au kusaidiana katika utume ambao, kurahisisha utume ambao huyu padri anafanya. Utaona vile Mungu atakufungulia milango katika maisha yako. Huyu mama yuko na worries. Unga ni kidogo, mafuta ni kidogo, hakuna uwezekano wa kupata chakula kingine saa hizi. Kwa hivyo tutakapokula hii ni chakula yetu ya mwisho, tunangoja kifo. Ati ni chakula yetu ya mwisho? Hapana. Kuna vile Mungu anaenda kukiongeza. Kuna vile Mungu anaenda kukiongeza hicho chakula, kitaongezeka. Wewe muamini tu Mwenyezi Mungu. Wewe msadiki tu Mwenyezi Mungu. Unapomsadiki Mungu, unapomwamini Mungu, unapomtolea Mungu ukarimu, utashangaa jinsi Mungu atakupitisha kwenye msimu wa njaa, kwenye msimu wa mapungufu ya chakula na mambo mengine. Atakupitisha kwenye hali ngumu, na hata kama hali ikiwa ngumu, wewe hautakosa. Hata kama hali ni ngumu namna gani, wewe hautakosa.
Mungu atakutetea na Mungu atasimama na wewe. Kwa hivyo Eliya alimwambia mama, usiogope. Ndio nakuambia dakika hii, usiogope. Unapoangalia kile ambacho uko nacho kwa mkono, kweli kwa macho ya kibinadamu tunaona ni kidogo, lakini kinapoenda kufanya kazi ya Mungu kinaongezeka. Hautapungukiwa. Usiogope, nenda katoe sadaka zako, mavuno yako, tithe yako. Sema hii tithe huu mwezi mimi nasimama na padri, nasimama na Padri Aga, nasimama na padri fulani kwenye huduma ambayo anafanya, ili hii kazi ya Mungu iweze kusonga mbele. Usiogope hata kidogo. Nenda kafanya kama ulivyosema. Nenda ukapike. Kapike ule mkate, tumie mafuta na unga, pika ile kidogo, lakini nitengenezee mimi kwanza na kuniletea andazi ndogo, kisha jitengenezee wewe na mwanao chakula. Unajiuliza, huyu mama alisema unga ni kidogo, mafuta ni kidogo, amesema tengeneza yangu kwanza, alafu baadaye uende utengeneze chakula yenu. Unga ingine itakuwa imetoka wapi? Usiogope, nenda, lakini nitengenezee mimi kwanza na kuniletea andazi dogo, kisha jitengenezee wewe na mwanao chakula. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Tumsifu Yesu Kristo. Kwa sababu gani? Sababu iko hapa kubwa sana. Kuna sababu hapa kubwa sana. Ndio hii. Maana Mwenyezi Mungu, Mungu wa Israeli asema hivi. Kumbe anayesema ni Mungu. Asema hivi, unga ulioko chunguni mwako hautapunguka, wala mafuta yaliyoko ndani ya chupa hayatakwisha, mpaka hapo mimi Mwenyezi Mungu nitakaponesha mvua nchini. The grace of abundance, hautapungukiwa. Hiyo kidogo ambayo umetoa yenye uko nayo ndio Mungu anataka umtolee ifanye kazi yake, naye akubariki zaidi. Mafuta na unga haitapungua kwa sababu ya ukarimu wako kwa huyu padri, kwa kazi ya Mungu, kwa Eliya. Kumbuka huyu mama hakuwa na vitu vingi. Sema hakuwa na vitu vingi ndio akaona hapa yanako hii unga na hii. Hapana. Ilikuwa imebaki unga kidogo na mafuta kidogo. Hautapungukiwa kwa kuwa umesimama na kazi ya Mungu. Umesimama na mtumishi wake Mwenyezi Mungu. Chungu cha unga, chupa ya mafuta. Chungu cha unga na chupa ya mafuta ni nini? Ni mahali pako pa kazi, ni biashara zako, ni shamba lako, wewe ni mkulima, ni mifugo ambayo umefuga.
Mungu atende na atende kabisa. Yaani atakupitisha kwenye huu msimu wa wakati mgumu. Huu msimu wa wakati mgumu hautakumaliza wewe, hautakuua. Mungu atakupitisha kwenye huu msimu. Kwa hivyo Mungu anajua jinsi atakavyokupitisha kwenye wakati mgumu. Mwenyewe anajua. Lakini na wewe simama na mtumishi wake Mwenyezi Mungu. Simama na roho ya ukarimu. Tumsifu Yesu Kristo. Pia neema ya kutii. Huyo mwanamke mjane alitii neno lake Mwenyezi Mungu. Wakati mwingine tunapowaambia vitu, watu wanafikiria ni mchezo. Ni mchezo mchezo, sio mchezo mchezo, tunamaanisha. Haujui mbona Mungu amenikutanisha na wewe. Mbona Mungu amekukutanisha na huyo padri? Ni anataka umsaidie. Anataka umsaidie. Mungu hataki kazi yake ikwame kwa mikono yetu, kwa mikono yako, kwa mikono yangu. Anataka kazi yake ikasonge mbele. Kwa hivyo neno la kutii ni la msingi, ni la umuhimu sana katika maisha yetu. Kutii yale ambayo tunaambiwa. Pia kutazama na kuona, unasema hii hali lazima nitasaidiana. Acha kuwa mgumu. Wengine wanakuwa wagumu hata uongee, hata wakuone. Ndio maana neema ya kuongezeka haikupati wewe. Neema ya kuongezeka haikupati wewe. Katende, kafanye jinsi ambavyo umeambiwa. Fanya jinsi ambavyo fanya nini? Umeambiwa. Basi huyo mwanamke mjane akaenda akafanya kama alivyoambiwa na Eliya. Hata mama huyo, jamaa yake na Eliya wakapata chakula kwa siku nyingi. Kumbe mambo inapofunguka sio wewe tu peke yako utabarikiwa, hata jamaa yako.
Hata jamaa yako itafaidika kwa sababu umesimama na kazi ya Mungu. Sababu umesimama na kazi ya Mungu. Kwa hivyo tujifunze zaidi kusimama na kazi ya Mungu. Tujifunze zaidi kuboresha kazi ya Mungu. Tujifunze zaidi kafanye jinsi ulivyoambiwa na Eliya. Utaona vile mambo itafunguka. Tumsifu Yesu Kristo. Utaona vile mambo itafunguka. Ndio maana tunaambiwa unga chunguni haukupunguka, wala mafuta katika chupa hayakuisha. Sawa kabisa na neno la Mwenyezi Mungu alilomwambia Eliya aseme. Ni Mungu alimwambia sema, na Mungu akikwambia sema anajua atafanya nini. Haukupunguka. Tuangalie maisha yetu, tuangalie majitoleo yetu, hasa kwa watumishi wa Mwenyezi Mungu, hasa kwa mapadri wetu. Je, kuna vile unasaidiana kwenye huduma? Kuna watu huku nje wanajitolea, wanajua mapadri hawako kwenye mshahara, tuwasaidie. Jaribu Mungu katika ukitumia mbinu ya ukarimu. Utaona jinsi Mungu atakavyokuinua, utaona jinsi Mungu atakavyofungua mambo yako. Unga chunguni haukupunguka. Na nimewaambia wetu unapunguka kwa sababu hatuko wakarimu. Unaona tu padri wenyu anateseka, anateseka, anateseka. Unapata pengine wewe uko vizuri, lakini yeye anaumia, anateseka. Alafu nataka kutarajia kupata baraka, itakuwa ngumu. Lazima tujitoe kabisa kwenye kazi ya Mungu, tuwe na moyo wa ukarimu. Hakuna mtu ambaye alikuwa mkarimu kwenye Biblia na akapungukiwa. Hakuna mtu ambaye amekuwa mkarimu kwenye Biblia na akafanya nini? Akapungukiwa.
Tuzidishe moyo wa ukarimu. Tuzidishe moyo wa ukarimu hasa kwa kazi yake Mwenyezi Mungu. Kile kidogo ambacho nafikiria ndio cha mwisho, ukitaka kiongezeke, kamtolee Mwenyezi Mungu. Kamtolee Mwenyezi Mungu. Na utoe na moyo wako mzuri. Usitoe na moyo wa watu wengine wanatoa lakini inawauma ile ya huyu father anatusumbua. Hapana. Hiyo haitaleta baraka. Mimi nataka mpate nini? Baraka. Mimi nataka unga wenyu na mafuta yenu isipungue. Nataka visipungue. Kwa hivyo tusimame na kazi ya Mungu. Kila mmoja wetu anza kujitathmini. Je, ninasimama na kazi ya Mungu? Je, huduma yake Mwenyezi Mungu inaendeleaje katika mikono zangu? Je, ninavyomtolea Mwenyezi Mungu sadaka zangu, mavuno yangu na majitoleo tu ya kawaida kama Mkristo, inaridhisha? Inaweza fanya mafuta yangu na unga yangu isipungue? Je, kuna wakati mtu alikuwa amevuna mavuno ya ngano 400 bags, magunia 400 ya ngano, na ulikuwa msimu wa kuvuna. Kwenye parokia yake akatoa gunia 5 kama mavuno yake. Kweli ni nyingi, ameshinda watu, lakini hiyo sio 10%. Sasa hajatoa, asitarajie unga yake kuongezeka na mafuta yake kutoisha. Hajatoa kikamilifu, hiyo ni kidogo. Amemuibia Mungu. Watu wengi tuko hivyo. Ngano yake iliharibika kwa sababu alipeana ulinzi kwa magunia 50 peke yake. Lakini mengine hayakuwa na ulinzi wowote. Moyo wa kutoa. Moyo wa kutoa. Kwa hivyo tusiseme kwamba mimi sina, Father mimi sina, wacha tu wengine watoe. Hapana, kile kidogo ambacho uko nacho toa. Naomba Mungu awajalie moyo wa ukarimu ambao utafanya msipungukiwe. Ukarimu ambao utaguza Mungu mpaka Mungu aseme mafuta yako isiishe, unga yako isiishe. Hatutaki tupungukiwe. Taka tuzidi kuwa na hiyo neema ya kuongezekewa. Tuzidi kuwa na hiyo neema ya mambo makubwa ya Mungu kuendelea kutendeka katika mikono zetu. Mungu awaimarishe, Mungu akawajalie huo moyo. Usikuje kusema sikusikia somo. Anza kutoa. Tumsifu Yesu Kristo. Hata jiulize tu, kila Jumapili tunapata mahubiri. Mahubiri ambayo inatujenga na kutusongesha karibu na Mwenyezi Mungu. Padri anatumia bundles. Je, nimewahi kutolea hata shilingi 100 za kusaidia kununua bundles ili tuweze kupata neno lake Mwenyezi Mungu? Ama unasema tu, haya mahubiri ni mazuri. Jumapili imefika, Father hajatuma mahubiri. Umaijiuliza? Ama unatembelea tu kwa bundles za watu wengine? Mimi sitaki mpungukiwe. Nataka muongezekewe, baraka ziongezeke na mambo makubwa ya Mungu izidi kuongezeka katika mikononi mwenyu. Itaongezeka, yataongezeka hivyo mkiwa na roho ya ukarimu. Yataongezeka hivyo ikiwa utaweza kusimama na kile kidogo, ile unga kidogo umebaki nayo, mafuta kidogo umebaki nayo, na iguze, usaidie nayo mtumishi wake Mwenyezi Mungu, iendeleze kazi ya Mungu. Tunaomba hizo neema. Acha uchoyo, acha kuwa mbinafsi, kufikiria tu ni hii imebaki ni yangu tu na nikufe. Hapana, sema hata ni hivyo. Na Elia aliambiwe, mama usiogope, na kuambia usiogope, mjaribu Mwenyezi Mungu na sadaka zako. Usiogope, mjaribu Mwenyezi Mungu na matoleo yako, sadaka zako, matoleo yako. Utaona jinsi Mungu mwenyewe atakutendea mambo makubwa na miujiza mikubwa ya Mungu itatendeka katika mikononi mwako. Hautapungukiwa. Watu huku nje hawapungukii kwa sababu wametambua siri ya kumtolea Mungu na kusupport mapadri na huduma zake Mwenyezi Mungu. Wanajua. Sasa nawe pia jifunze kwao. Chukua hili somo serious, simame nalo, uliweke katika matumizi, litumie. Utaona jinsi Mungu atakavyo kuzidishia mambo: afya, kazi, miradi, maendeleo, vitu vingi. Mungu atakukinga na mambo mengi, atakupitisha kwa msimu wa wakati mgumu. Utaweza kupita kwa msimu wa wakati mgumu kwa sababu tu ya sadaka zako. Tuombe Mungu Jumapili ya leo. Kweli vile tunamtolea Mungu, wengine mko na mpango wa kumtolea Mungu, wengine baada ili somo mtamtolea Mungu. Msipungukiwe unga, msipungukiwe mafuta. Neema ya kuongezeka, the grace of multiplication, ishike mikononi mwenyu. Msio watu wa kunungunika, msio watu wa roho ya uchoyo, mwe watu ambao wanamtegemea Mungu, watu ambao wanamtolea Mungu, Watu ambao wanasimama na kazi ya Mungu bila kulalamika. Na tukifanya hivyo, mtaona jinsi mambo yataongezeka katika mikononi mwenyu, fedha zitaongezeka, hamtapata mahasara, na mambo makubwa tu ya Mungu itaendelea kutendeka. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, Mungu nakushukuru kwa Jumapili ya leo. Nakushukuru kwa neno lako kwamba umezungumza na watoto wako kwa njia ya kipekee. Mungu, Jumapili ya leo naomba ukaachilie nguvu za Roho Mtakatifu juu ya kila mtu ambaye anasikiliza hili somo. Roho Mtakatifu ambaye ataweka neema ya ukarimu ndani ya watoto wako, ili watoto wako wawe wakarimu kwa kazi yako, wawe wakarimu kwa mapadri, wawe wakarimu kuendeleza huduma yako hapa ulimwenguni. Mungu, kaguza watu wengi watakaosimama na huduma ambazo tunafanya. Kaguza watu wengi watakaosimama na huduma ambazo tunafanya za kukueneza wewe kujulikana, za kufukuza nguvu za giza, za kuharibu vitu za shetani, za huduma za kuliberate watu wake Mwenyezi Mungu. Moyo wa ukarimu uwe ndani ya watoto wako, jinsi wewe mwenyewe ulivyo mkarimu. Mungu, watoto wako wanapokutolea, naomba ukawakumbuke katika mahitaji yao. Watoto wako wanapokutolea, naomba ukawakumbuke katika familia zao. Naomba ukaachilie neema ya multiplication, neema ya kuongezekewa katika mikono yao, ili mikono yao izidi kupata baraka, ili mikono yao izidi kupata mema, ili mikono yao izidi kupata ushindi, ili mikono yao izidi kupata mambo makubwa ya Mungu kabisa. Mungu utende na utende kabisa. Na achilia tu neema ya uponyaji kwa wagonjwa wale ambao wasikii vizuri, na achilia dawa kutoka kwa tarehe ya Mwenyezi Mungu kupitia kwa ukarimu wenyu. Mungu akawaponyeshe magonjwa, iwaachilie mabaya, iwaachilie giza, liwaachilie anything ambayo ilikuwa inafunga maisha yenu iweze kuachilia, muweze kuwa huru na kuwa huru kabisa. Damu takatifu Yesu Kristo iendelee kutembea. Na watangazieni surprise miracles zitendeke katika mikono zenyu. Mnapomtolea Mungu, Mungu awakumbuke katika mahitaji yote ya kila siku. Kule ambako mnasikia kukwama, kule ambako mnasikia mambo haiendi, naomba tu Mungu ambaye ni mtendaji aweze kutenda. Tuondolee uoga, na Mungu kapea watoto wako huo moyo wa kutolea, huo moyo wa kuendeleza kazi yako. Surprise miracles zitendeke juu yenu. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru na Mama Bikira Maria kwa maombezi yake. Mama Bikira Maria, endelea kutuombea kwa mwanao Yesu Kristo ili tuweze kuwa na moyo wa ukarimu wa kusaidiana kwa kazi yake Mwenyezi Mungu. Damu takatifu Yesu Kristo iendelee kutulinda, iendelee kutufungulia njia. Nenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana. Mungu azidi kuwabariki, Mungu azidi kuwalinda. Na watakieni Jumapili njema. Na kweli unga na mafuta yenyu yasipunguke. Ni Fr.AGAPETUS, mubarikiwe sana.